Karibu sana msikilizaji wangu katika simulizi yetu sehemu ya pili ya simulizi Inspector Mocko, mlinzi kutoka jela. Tumekuwa tumeishia sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Andrea alikuwa amerudi kutokea nchini Zimbabwe akawa ametekwa na askari walikuwa wametumwa na Inspector na IGP Mabeo. Mrs. Andrea kama amepata taarifa hizo na akajua moja kwa moja nani kamteka. Lakini kwa upande wa Zimbabwe, Mzee Masuku alikuwa anakutana na askari magereza mwenzake ambaye yupo kwenye kitengo nyeti cha ndani ya gereza la Chikuchukurubi. Askari huyo ni miongoni mwa wale wenye mafaili ya wafungwa waliokwisha fariki na walio hai. Anaitwa Dungu, askari mkongwe ndani ya gereza hilo. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Inspector Mocko, mlinzi kutoka jela. Mtunzi ni Alex wa Mirazo King. Inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix. Subscribe kuendelea kupata simulizi tamu na nzuri zenye kuburudisha, kuelimisha na mambo mengi kaza wa kaza. Ndani ya S-Mix hapo kuna pata simulizi zetu kwa haraka bila kusubiri. Yaani simulizi iko ndani ya S-Mix hapo iko mpaka mwisho kabisa. Hiyo ni Android application iko pale Play Store, na kama unatumia iPhone tucheck kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya pili ya simulizi yetu Inspector Mocko, mlinzi kutoka jela. Mara baada ya Andrea kutekwa, alifikishwa moja kwa moja kwenye chumba maalumu chenye joto kali kweli kweli, harufu mbaya na mbu kwa wingi. Alikalishwa kwenye kiti cha chuma, mikono yake ilikuwa imefungwa nyuma ya kiti hicho, mdomoni akazibwa plasta kiasi cha kushindwa kuzungumza neno lolote lile. Dakika chache baadaye taa ikawashwa, mwanga ukaangaza ndani ya chumba hicho. Sauti za viatu vya mtu anayepiga hatua za madaha ikiwa inakonga ngomba ya masikio yake. Punde si punde mtu yule alimkaribia, alisimama mbele yake na muda mfupi baadaye akachuchumaa karibu yake zaidi. Usoni alikuwa amevaa maski, hivyo Andrea hakuweza kumtambua. Andrea Dominic, alisema mtu huyo kupitia sauti hiyo. Andrea kama amepata kumjua mtu huyo aliyeko mbele yake, kwani si mara yake ya kwanza kusikia sauti hiyo. Akashangaa inakuwaje mtu mkubwa kama yeye anathubutu kumteka namna ile. Alitegemea kutumia taaluma yake vizuri kumuita atii wito kisha amueleze sababu ya kumuhitaji, ambapo imekuwa ni tofauti kabisa, ametekwa kijambazi na sio kipolisi. Wakati akiwa anazidi kujiuliza, aliondolewa plasta ile kinywani mwake akahema haraka haraka. Kwa nini unafanya hivi? Akauliza Andrea. Umeshamjua mtu aliyeko mbele yako? Aliulizwa. Ya, IGP Mabeo, alijibu Andrea. Muda huo huo mtu huyo alivua maski ile ambayo ilikuwa imeziba uso wake, ndio ni yeye mwenyewe IGP Mabeo. Umenijuaje? Aliuliza tena Andrea. Swali ambalo lilimfanya acheke kidogo kwanza kisha akamjibu. Wewe ni mtu mkubwa bwana. Mara nyingi nimekuwa nikikusikia sehemu mbalimbali, redioni na hata kwenye runi. Wakati anaendelea kuelezea alipigwa ngumi ya shavuni iliyopelekea kukatishwa maneno yake. Acha kuongea upuuzi. Hebu nisikilize kwa makini sana. Uko hapo kwa dhumuni maalum. Huu ni mkakati uliotengenezwa, haujaja hapo kwa bahati nasibu. Nataka kujua chimbuko maalum la pesa zako. Alifoka Mabeo huku uso wake ukiwa umejaa ghadhabu. Andrea alitema damu kwanza kisha akamjibu. Unauliza maswali ya kijinga sana ise. Likawa ni jibu tata lilokuwa limezidi kumshangaza na kumjaza hasira Mabeo. Kwa mara nyingine tena akamshushia mvua ya ngumi kama anapiga ngoma vile. Niue tu niue. Ukitaka kujua wapi shina la utajiri wangu, nenda kafukue kaburi la marehemu babangu au wafuate waliokutangulia kwenye taaluma yako na waulize. Lakini mimi sina cha kujibu maana hutoniamini. Alijibu Andrea huku akiwa anatokwa damu kwa wingi baada ya kuchezea kichapo kutoka Mabeo. Wakati Andrea akiwa anapitia kipindi hicho kigumu, upande wa pili kazi ya wale askari aliyokuwa amewapa majukumu tofauti yaliendelea. Usiku huo kulikuwa kuna pambano kubwa sana nchini. Pambano ambalo lilikuwa linawakutanisha mabondia mashuhuri. Ni pambano kubwa lililokuwa limeteka hisia za watu wengi, kwani hapo kabla lilikuwa limepigwa promo kwenye vyombo vya habari na mtaani kote, kila kona ya jiji. Hatimaye siku yenyewe ndio ilikuwa imewadia. Askari hao wanawasili eneo hilo nje ya ukumbi huo wakiwa wamevaa kiraia. Kuna watu waliokuwa wamekuja kukutana nao ambao sio wengine bali ni mapromota wa pambano hilo. Mmoja alikuwa anaitwa Dulayo, mwingine alitambulika kwa jina la James. Kwa mujibu wao, hawa ni miongoni mwa watu wanaotumia kivuli cha kupromoti ngumi kuvusha madawa ya kulevya kuingia na kutoka nchini. Leo ilikuwa ni zamu yao kama ambavyo Andrea alivyokuwa amedakwa. Simu ya James iliita, ilikuwa ni namba mpya. Ni mtu mwenye jeuri sana, hivyo hata alipokuwa amepokea aliuliza kwa hasira nani jina la mtu huyo aliyekuwa amempigia. Kwa upole akajibiwa, ambapo alitajua jina la mtu ambaye alikuwa anamfahamu. Uko wapi mwamba?
Pambano linakaribia huku. Leo nataka kumuonyesha huyu namna ambavyo bondia wangu alivyoiva kwenye hii tasnia. Alijibu kwa furaha sana James. Niko nje hapa, alijibiwa. James akajibu, usiogope, ingia tu ndani moja kwa moja, kuja hapa VIP, ushuhudie jinsi ninavyomchakaza Mr. Duli Dulayo, kama ambavyo yeye hupenda kujiita mwenyewe. Lakini jamaa alikataa, ndipo James akatii wito na huo ndo ukawa mwisho wake. Alitekwa na kutoweka naye kusikojulikana. Taarifa ya tukio hilo iliweza kusambaa kwa kasi mahala hapo. Hivyo hata pambano kuu ambalo lilikuwa linatarajiwa kuanza lilisitishwa mara moja baada ya kuelezwa kuwa promoter James ametekwa na watu wasiojulikana. Usiku huo, usiku wa hekaheka, mzee Masuku na mzee Dungu walikuwa wakionekanika wanapekua pekua kabati kuu kutafuta orodha ya wafungwa walio watukutu, waliokufa na wale ambao bado wapo hai. Walitumia mwanga wa chemli kufanya kazi hiyo. Uamuzi huo ulikuja baada ya mzee Masuku kumwambia askari huyo mwenye ukaribu naye kuhusu uwepo wa dili kubwa ambalo ameletewa na mpwa wake. Ili kumfanya Dungu asisite kutoa ushirikiano, ilibidi amshawishi kumpa pesa nyingi iliyopelekea kushawishika kufanya kazi hiyo. Usiku alianza kuifanya kwa maana hata yeye mwenyewe hakuwa na rekodi nzuri inayomhusu Moko ama Guza. Kuna kitabu nimekiona hapa, mzee Masuku aliongea. Hebu tukione tafadhali, alijibu mzee Dungu. Pesi Masuku akawa amekibwaga kwenye meza kikatoa vumbi. Papo hapo mzee Dungu akapekua kurasa moja baada ya nyingine. Ni kazi kubwa sana ambayo alikuwa akikabiliana nayo ikafika. Hata hivyo katika kitabu kile hawakuambulia kitu. Kazi ipo leo. Naona bora tupumzike, tungoje kesho nayo siku tutafanya kazi hii. Hatimaye mzee Masuku alichoka. Hata hivyo maneno yake aliyokuwa ameongea alimshangaza sana mzee Dungu. Unaongea ujinga gani mzee mwenzangu? Acha uzembe, hii kazi kama haitokamilika usiku usitarajie tena kupata nafasi ya dimu kama hii tena, alifoka Dungu. Ina maana kwamba ukumbuke chochote? Kichoko tayari kimeanza kupoteza kumbukumbu. Ni heri ukubali kuachia ngazi ili vijana nao pia wapambane kwenye sekta hii bwana, alisema mzee Masuku asipendezwe na kazi hiyo waliokuwa wanaifanya pasipo mafanikio yote yale. Baada ya mvutano hapa na pale, ghafla akafanikiwa kuona faili lenye rekodi za Moko. Kulikuwa na tarehe ya kuzaliwa, kifungo chake, aina ya hukumu na picha yake pia iliambatanishwa. Ni yeye. Hebu soma maelezo hapo tujue, alisema mzee Masuku. Upesi mzee Dungu akawa amepachika miwani yake ya mionzi kwenye macho yake, akasoma wasifu huo kwenye faili la Moko. Dakika moja tu akawa ameshamaliza maelezo yote. Umegundua nini? Akauliza Masuku. Mwamba ameshanyongwa, alijibu Dungu kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa taharuki ndani yake. Ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa upande wa mzee Masuku. Hiyo taarifa ikamfanya apoe mithili ya kuku aliyekumwagiwa maji ya baridi. Mungu wangu, ni wapi lilipo kaburi lake sasa? Akauliza Masuku. La nini kaburi? Nalo ni dili pia, kwa hiyo mchongo bado unaendelea, alisema mzee Masuku. Kivipi? Niamini tu ndugu yangu, yani kaburi lake pia ni dili vile vile. Sasa hicho ni kipengele kingine mzee mwenzangu. Huo upande anahusika mtu mwingine na sio mimi tena. Na anahusika kwenye hicho kipengele. Alitajua muhusika wa upande wa kuzikaji wa wafungwa waliokuwa wamepoteza maisha. Akakili kwenda kumfuata ili ajue wapi lilipo kaburi la Guza. Tayari ilikuwa ni alfajiri. Mzee Masuku akapata jibu la kwanza kwamba mtu ambaye mpwa wake alikuwa anamuulizia amepoteza maisha. Akakumbuka machaguo alionayo ni mawili pekee. Chaguo nambari moja imefanikiwa. Chaguo nambari mbili ni hilo la kusaka kaburi lake. Je, ni wapi alipozikwa baada ya kunyongwa? Alfajiri hiyo hiyo nchini Tanzania, vyombo vya habari vinazungumzia jambo la kuzuka watu wasiojulikana ambao wamegeuka kuwa ni hatari kuliko hata magenge ya kihalifu ambayo yalikuwa yameibuka hapo kabla. Kupitia hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Jacob Warioba aliamua kutangaza wito wa jeshi la polisi mkoani kwake ili wajue namna gani wataweza kutokomeza watu hao walioibuka. Asijue kwamba nyuma ya watu kuna mkuu wa jeshi la polisi, huku wahusika wakuu akiwa ni askari baadhi ambao IGP aliwateua kufanya kazi hiyo. Na sasa ikawa ni gumzo jijini, kila sehemu walikuwa wanazungumzwa wao. Tukio hilo likawa na nguvu baada ya kutekwa James Promoter wa Masumbwi aliyetekwa jana. Hofu ikatanda maradufu. Hatimaye mzee Rondoni anagubikwa na uoga, akaona upo umuhimu wa kumtafutia binti yake mlinzi ambaye atamhakikishia binti yake anakuwa salama mpaka pale ambapo mumewe mtarajiwa atakapokuwa ameingia nchini kukamilisha lengo lao la kumuoa. Ni wapi tunamtoa mtu atakayemlinda? Hasa ukizingatia kwamba wengi wao ni dhaifu tu, sidhani kama wataweza kumlinda ipasavyo.
Njia bora na salama ni kumhamisha tu hapa nchini basi. Mzee Londoni aliangua kicheko baada ya kusikia maneno ya mkewe ambaye alikuwa amemwambia. Akatilia shaka uwezekano wa kumpata mtu wa kuweza kumlinda binti yao mrembo Beyonce. Alipokuwa amekatisha kicheko chake akamjibu, Beyonce ni binti yangu, ni mtoto wangu kipenzi. Ndio maana nipo tayari kutumia gharama yoyote kwa kuhakikisha kwamba anakuwa salama muda wote. Kwa hiyo tarajia kile usichokiamini machoni mwako wala kwenye akili yako mke wangu. Unamaanisha nini? Aliulizwa mzee London na mkewe, naye akamjibu, kutoka mbali huko namleta mwanaume, sitomleta mvulana. Bana, ni hicho tena msikilizaji. Ni mwanaume gani huyo? Simulizi yetu inaitwa INSPECTOR MOCKO, mlinzi kutoka jela. Usiniambie kwamba huyo Beyonce anakuja kulindwa na mtaalamu Moko. Asa moto wake mbona utakuwa sio wa nchi? Ni mtu gani huyo ambaye anataka kumleta? Alibaki anajiuliza mama Beyonce, mke wa mzee London. Upande wa pili, Magdalena alionekana kuhangaika kila kituo cha polisi kumtafuta mume wake na kuomba msaada wa kutafutwa kwake Andrea. Pasipo woga alithubutu kuongea wazi wazi kwamba kupotea kwake Andrea kumesababishwa na IGP Mabeo. Akaahidi pia kutokubaliana na hali mbaya atakayomkuta nayo mumewe, iwe akiwa amekufa au akiwa na majeraha mwilini mwake. Kila kituo cha polisi alichokuwa ametoka aliacha gumzo na minong'ono ya hapa na pale kutoka kwa askari ambao alikuwa akiwakuta. Saa chache baadaye mkwala mzito ambao Magdalena alikuwa anautoa ulimfikia IGP Mabeo, akacheka sana. Muda huo alikuwa ametoka ofisini kwake, akazipiga hatua kuingia ndani ya gari lake la kutembelea, safari ikiwa ni kwenda kumalizana na Andrea. Hana cha kunieleza, anaongea ujinga tu. Mimi nawezaje kudili na issue za kipuzi kama hiyo? Mimi naijua taaluma yangu na nazingatia pia. La, kama ningetaka kumkamata popote pale ningefanya hivyo tena hadharani kabisa, huku kila mmoja akiwa anashuhudia na kukiri kwamba Andrea ameshikiliwa na jeshi la polisi. Alijibu tuhuma hizo IGP Mabeo. Maneno hayo alikuwa anayaongea huku akiwa anazipiga hatua kulifuata gari lile. Wakati huo askari mmoja alikuwa nyuma yake akimfuata, na huyu ndiye alikuwa amemfikishia hizo tuhuma kutoka kwa mke wa Andrea. Mlango wa gari ukafunguliwa kabla hajaingia ndani ya gari hilo, akaongeza kusema, nisikilize kamanda, nyie acheni niendelee kubwabwaja tu. Wanawake kuongea ni jadi yao, abadani siwezi kubishana naye au kupoteza muda wangu mimi kujibu tuhuma zake za kikuda. Mimi ni mtu wa vitendo tu. Ingawa kama ataendelea kuongea itabidi nimzibe bakuli lake kwa vitendo, kwa sababu sitokuwa tayari kuchafuliwa na mtu kama yeye. Alikuwepo huku na mpaka wakati huu angeendelea kuwepo huku, lakini aliona ndoa ni tamu, hawezi kushika mbili kwa wakati mmoja. Akachagua kuhudumia kitu kimoja. Aache ufa, aache wanaume tuendelee na majukumu yetu. Ningemwona ana akili kama angeweza kuomba uchunguzi ufanyike ili kujua wapi alipo mumewe. Pengine ni mkakati maalum yeye na matajiri wenzake, sisi tutajuaje labda. Aliingia ndani na kufunga mlango wa gari baada ya kuongea kwa hisia kali sana, huku akiwa anajiondoa kabisa kwenye swala la kuhusika na upoteaji wa Andrea. Safari ilianza na dakika 5 alifika eneo lile maalum alilokuwa amemficha Andrea, huku akimpa mateso makali nusura ya kumuua. Alipozama ndani alikutana na mtu wake aliyekuwa amempa kazi ya kumlinda na kumpa chakula. Nini kinachoendelea? Amekula? Akaulizwa jamaa. Hapana. Amekataa katukatu, alijibiwa. Okay. Unaweza kwenda, aliambiwa jamaa huyo. Na baada ya kuondoka, Mabeo alichuchumaa mbele ya Andrea ambaye alionekana kuzofika baada ya kupigwa na njaa kali sambamba na kiu ya maji. Niko hapa kwa mara nyingine tena. Nilikuahidi bila shaka kwamba nitarudi. Leo nimekuja na sera mpya. Nitahitaji hati ya mali zako zote. Unitajie wapi zilipo, la sivyo roho yako utakuwa umeweka rehani. Sitokuonea huruma. Alizungumza kwa sauti ya ukali Mabeo, huku uso wake ukiwa na ghadhabu kubwa sana. Andrea kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa unyenyekevu akamuuliza, ni mtu gani aliyekutuma uje kunifilisi? Swali hilo kabla Mabeo hajajibu, ghafla simu yake iliita. Alipoitazama ilikuwa ni namba ngeni, hakusita kupokea, alifanya hivyo na sauti ikagonga ngoma ya masikio yake. Ilikuwa ni sauti ya Magdalena, ambapo alimfokea na alimwambia kutokubaliana na chochote kitu kibaya kitakachomtokea mumewe. Alienda mbali kuzungumzia matatizo mazito aliyowahi kukumbana nayo miaka kadhaa iliyopita, ikiwemo lile janga la kukaa kwenye koma zaidi ya miaka 7. Hivyo wasiwasi wake Magdalena ni kumrudisha Andrea katika yale maisha ya zamani alipokuwa akiupigania uhai wake. Mwishowe huo uwe ndio mwisho wa maisha yake, kwa maana kwamba itakuwa ni vigumu kunusulika kwa mara ya pili. Lakini Mabeo alicheka sana. Alipokuwa amekatisha cheko lake akakata simu na kuizima kabisa. Akaiweka kando, ingawaje akajiuliza mwanamke huyo amewezaje kujua ishu hiyo tata. Ila hata hivyo hakutaka kujaji sana, badala yake akili yote akaielekeza kwa jambo hilo la muhimu sana kutoka kwa Andrea, na sasa alikuwa anahitaji hatimiliki ya mali zake zote.
Wakati akiendelea, IGP Mabeyo alikuwa anashinikiza kutakiwa kupata hati miliki kutoka kwa Andrea. Kwingineko, jopo kubwa la watu wanaofanya biashara zile haramu wanakutana kwenye moja kati ya kumbi ya hoteli kubwa na maarufu jijini. Nje iliegeshwa magari ya kifahari, ulinzi mkali ukaimarishwa. Bruno na Deriki, maadui hao wa kutupwa, nao walikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wamehudhuria kikao hicho cha dharura ambacho walikuwa wameingia kama umoja wa wafanyabiashara nchini. Baada wote kutimia, kikao kilifunguliwa. Mambo mengi yalijadiliwa, pia walibaini chanzo cha mkakati mkuu uliokuwa umeanzishwa na jeshi la polisi kuwabaini wafanyabiashara haramu. Chanzo chake kilikuwa ni ile maiti ambayo ilikuwa imeibiwa hospitali ya taifa Muhimbili. Huku wavamizi wale mbali na kupora maiti walifanya balaa la kuwashambulia baadhi ya jeshi la polisi na wengine kuwaua kabisa. Mtoa shutuma hizo hakuishia kulalamikia jambo hilo pekee tata, alienda mbali na kukumbusha namna jiji lilivyokuwa tulivu hapo kabla hata serikali wasiwe na habari nao. Waliishi kwa kushirikiana kwa kuwa nao ni moja kati ya wachangiaji wa pato la taifa kupitia kodi itokayo kwenye biashara zao za wazi. Kura za maoni zikapigwa nini kifanyike kwa wahusika hao ambao ni Bruno na Derrick ili iwe fundisho kwa wengine ambao watafanya vitendo vya kihalifu hadharani kama vile. Mwisho wa maoni ikatakiwa Bruno na Derrick wawajibishwe. Walipigwa faini ya mamilioni ya pesa, lakini pia vile vile walitakiwa kukutanishwa na kuweka kando tofauti zao, ni kwa kupeana mikono na si vinginevyo. Sipo tayari kukutana naye huyo bwegi. Alichonifanyia ni zaidi ya ushenzi yani. Alinyanyuka Bruno na kuongea maneno hayo, macho yote yakamtizama yeye. Ile maiti haikuwa maiti ya thamani kwangu, ila kilichokuwa ndani kilikuwa ndicho chenye thamani kubwa sana. Mle ndani kulikuwa na mzigo wa pesa nyingi sana. Ila ushenzi alionifanyia huyu mpuuzi siko tayari kabisa kukubaliana naye, nitalipiza tu yani. Aliongezea kusema Bruno huku akiwa amejaa hasira na ghadhabu. Huna uwezo wa kunifanya kitu chochote kile Bruno. Binafsi hata mimi sikuogopi, niko tayari kukabiliana na wewe. Alijibu mapigo Derrick. Mzozo mkubwa ukawa umeibuka kiasi cha kufikia hatua ya kuchomoleana bastora. Acheni ujinga mafala nyinyi. Sauti kuu yenye mamlaka ilisikika kiunguruma. Ilikemea kitendo hicho. Muda mfupi baada ya utulivu kuchukua nafasi, wawili hao waliambiwa hawana sifa tena ya kuwa miongoni mwao. Walifukuzwa kabisa ndani ya hoteli hiyo ya kifahari ambapo ndipo kikao kilikuwa kinafanyika. Walipoondoka, mazungumzo mengine yakaendelea, tahadhari na kuwaonya wasitokee wapuuzi wengine kama Bruno na Derrick. Mpaka kiza kinaingia, hakukuwa na tumaini lolote la Magdalena kumpata Andrea wake. Ni jambo ambalo limfezesha sana, hasa kwa nyakati hiyo alikuwa mjamzito, huku suala la kujifungua ni wakati wowote kuanzia wakati huo. Usiku hakuweza kupata lepe la usingizi, mawazo yake yote yalikuwa yakimfikiria Andrea wake. Picha kubwa ya ukutani waliokuwa wamepiga pamoja wakati wa kufunga ndoa alikuwa anaitazama wakati wote. Machozi mepesi na alikuwa akiuchachavya uso wake. Kumbukumbu zikamrudisha nyuma enzi za upambanaji wake katika kazi akiwa kama askari mpelelezi wa misheni ngumu ya kumpeleleza Andrea, ambaye alikuwa ni kama chanzo cha Moko kurudi na kuisimamisha jiji. Hiyo misheni ikapelekea kuleta ukaribu wake na Andrea hadi kufikia hatua ya kuoana, wakafunga ndoa nzuri ya bei chafu iliyozua gumzo kila sekta. Mwisho wa mawazo yake alilia kwa sauti kuu. Akawa na kiu ya kutamani Moko arudi tena jijini ili afanye kile ambacho aliwahi kukifanya miaka kadhaa iliyopita. Hasa hasa alitamani IGP Mabeyo avutishwe pumzi ya moto. Usiku huo wakati Magdalena anapitia kipindi hicho kigumu na kuufanya huo wakati huo wa machozi na huzuni kwake, nchini Zimbabwe, ndani ya gereza la Chikurubi, mzee Masuku anaingia ofisini kwa mzee Dungu ikiwa ni kutii wito. Nimekuja kuna nini kipya? Aliuliza Masuku. Swali likujibiwa zaidi, mzee Dungu alichukua faili lile lile la jana akalibwaga mezani kisha akasema, kuna mkanganyiko hapa na ndio maana nimekuita ili ushuhudie kuhusu huyu mtu ambaye umekuja kumuulizia. Upi huo? Akauliza mzee Masuku kwa shauku kubwa akitaka kujua huo mkanganyiko ni nini. Faili la kwanza linaelezea kwamba mtuhumiwa wa hukumu ya kunyongwa mpaka kufa Guza amenyongwa. Tarehe, mwezi hadi saa ya kutekelezwa hukumu ile imeandikwa hapa. Lakini pia faili la pili linaelezea kwamba bado hajanyongwa ila ana siku 30 pekee zilizosalia upande wake. Baada ya hapo atanyongwa. Tafsiri yake kwa mujibu wa faili la pili, Guza bado yupo hai ingawa faili nambari 1 inaeleza kwamba amekufa. Ukitazama tarehe, mwezi na saa aliyokuwa amenyongwa zinakinzana na tarehe hiyo atakayonyongwa. Akaelezea kwa hisia kali mzee Dungu kuhusiana na uwepo wa Guza, yani Moko, ndani tu ya gereza la Chikurubi. Hatari sana. Kwa nini na upi ni ukweli halisi? Iweje mafaili yachanganye mambo? Endelea kubaki na mimi msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Inspector Moko huyu ni mlinzi kutoka jela. Anaenda kumlinda nani baada ya kutoka jela?
Afu inakuwaje anakuwa inspector? Inspector ni cheo cha polisi eti. Sasa mtu kutoka jela anakuwaje inspector ghafla ghafla tu? Endelea kunifuatilia msikilizaji kwa ukaribu sana. Na tutakapofika mwisho wa sehemu ya pili, kumbuka kwamba sehemu ya tatu iko ndani ya SMix App au WhatsApp 0677062012. Kama unatumia iPhone to check pale, unapata kwa bei ya rejareja au bei ya jumla pia unapata mpaka mwisho msimu wa kwanza na msimu wa pili. Natumai ndio utakuwa mwisho wa simulizi yetu. Haya ni zaidi ya maajabu mzee mwenzangu. Itakuwa kuna siri kubwa sana kati ya huyu mtu na wakuu wa nchi, hususan kitengo cha ujasusi. Alisema mzee Masuku alishangazwa sana na ripoti mbili tofauti zinazomhusu mtu mmoja, huku ripoti hizo zikionyesha hali isiyokuwa ya kawaida kwa mtumiwa Moko. Inawezekana pia, lakini swali je, iweje kwake? Tambua gerezani kuna wafungwa wengi kutoka mataifa mbalimbali na ni zaidi ya washenzi, watu ambao kuua kwao ni swala la kawaida tu. Pengine wahusika wangewatafuta wao na sio huyu jamaa ambaye kesi yake nyepesi sana kama uji wa mgonjwa, akadakia mzee Lungu. Usimbeze maana tena tujue hatari yake. Vuta picha alivyokuwa amefanikiwa kuondoka Chikurubi. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo hata yeye sio haba. Hebu turudi kwenye issue ya msingi. Kwa hiki tulichokuwa tumekibaini mpaka sasa hivi ni kama tupo katikati ya msitu mnene, hatujui pa kuanzia wala pa kuishia. Sikia, kwa nafasi yangu nitajaribu kuwa makini sana muda wa wafungwa kula chakula, hasa hasa kitengo kile cha wale wafungwa wenye kesi za jinai. Nitaupata ukweli tu, alijibu mzee Masuku. Wawili wakawa wameagana, kila mmoja akajua hamsini zake. Shauku kubwa ikawa ni kwa mzee Masuku kusubiri ule wasaa wa wafungwa kupewa chakula ufike, kisha aende kumfuatilia Guza akiamini kwamba anaweza kumuona. Wakati akisubiri kwa hamu kubwa upande wa pili ndani ya nchi ya Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, Mabeyo anaingia chumbani anashangaa kumkuta mkewe yuko macho na sio kawaida yake. Akiwa bado mwenye wasiwasi, ananyanyua uso wake kutazama saa ya ukutani na kugundua kwamba muda umesonga, sio rahisi kumkuta mkewe kuwa macho wakati kama huo. Umenishangaza sana, kuna tatizo? Aliuliza Mabeyo akiwa anapunguza nguo mwilini. Ndio, tatizo lipo, alijibu mkewe aliyefahamika kwa jina la Eva. Ni lipi hilo? Akauliza tena Mabeyo. Bila shaka utakuwa unamjua Magdalena. Leo amekuja hapa kuniletea tuhuma ovu unazozifanya kwa mumewe, alijibu Eva. Ni maneno ambayo alimshtua sana Mabeyo. Akacheka kidogo na kumgeukia mke wake kisha akamuuliza, ulichomjibu ni nini sasa? Nilimwambia nitaongea na wewe ili hili swala likwishe. Wewe kama nani labda? Mimi mkeo. Sawa, mke wangu na majukumu yangu ya kikazi wapi na wapi? Tangu lini ukaingilia majukumu yangu ya kikazi? Unadhani hii kazi inafanywa bila mikakati maalum? Lakini mume wangu, nyamaza kimya Eva. Huna cha kunieleza, nikakuelewa kwenye ile. Sitaki tena nikusikie ukizungumza huu ujinga mbele yangu. Alipinga vikali Mabeyo. Mke wa Eva hakuwa na budi ya kunyamaza kimya, ingawa aliumizwa sana na kile ambacho alikuwa anapitia mwanamke mwenzie. Asipolipopambazuka asubuhi, ghafla uchungu ulianza kumkamata Magdalena. Ni hali aliyokuwa ametarajia wakati wote ule, kwa maana alijua fika muda wa kujifungua ulikuwa unakaribia kuwadia. Alipiga yowe la maumivu na kumuita dada wa kazi za ndani, naye aliposikia sauti ya kilio cha bosi wake aliingia chumbani akamkuta yupo katika wakati mgumu akihaha. Alijua fika nini ambacho anatakiwa kufanya. Alitoka mbio mbio mpaka nje akamwita jamaa ambaye ni dereva maalum wa familia hiyo ya Andrea. Ndipo aliposhirikiana kumfikisha hospitali ambapo alikimbizwa moja kwa moja mpaka ndani ya wodi maalum kwa ajili ya kumfanyia jitihada zote za kuhakikisha Magdalena anajifungua salama. Wakati huo huo, huko nje watumishi wa nyumba ya Andrea, mfanyakazi wa ndani na dereva walikuwa wanaongea. Vipi, una taarifa yote kuhusu bosi wetu Andrea? Aliuliza mfanyakazi wa ndani. Muda huo walikuwepo eneo maalum walilokuwa wameketi sambamba na watu wanaokuja hospitali hapo kupokea kuwaona wagonjwa. Aliitwa Malisa. Hapana, sina taarifa yote ile, alijibu jamaa. Mungu wangu, ulienda kutoa taarifa polisi kwa hiki kilichotokea? Yes, nilienda, lakini ni kama alikuwa amepuuzia tu, hakuweza kunipa ushirikiano wote kwenye ile. Nahisi jambo watakuwa wanatumika kwa namna moja ama nyingine. Melissa, unamaanisha nini kusema hivyo? Kwa akili ya kawaida tu, serikali hususan jeshi la polisi lilipaswa kabisa kushtuka na kuchukua hatua mara moja baada ya kupokea taarifa hii ya kutekwa Andrea. Kwani ni mtu muhimu ndani ya nchi, anachangia pato kubwa sana kupitia biashara zake. Fikiria kampuni zake zimeajiri vijana wangapi, ni kiasi gani cha kodi anachochangia serikali. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo jeshi la polisi lilikuwa lingepata nguvu ya kumtafuta, lakini kimya, hakuna anachokifikiria, alijibu Marisa. Wakati huo huo muuguzi anamuita, alitiwa wito haraka sana. Hongera sana, amejifungua kwa njia salama.
Kwa sasa hivi amepumzika kwanza. Hivyo baadaye kidogo utaingia kwenda kumuona. Alisema muuguzi huyo huku akitabasamu, na Malisa vile vile akaachia tabasamu murwa. Akarudi kwa dereva yule na kumwambia kile ambacho kilikuwa kimetokea. Ndipo wote kwa pamoja walijikuta wakiwa wanafurahia hatua hiyo nzuri ambayo kamefikia mke wa bosi wao wa kuitwa Andrea. Lakini huku nyumbani kuna gari aina ya Toyota Mark II lenye rangi nyeusi na simama kando kando ya jumba la Andrea. Punde si punde kutoka ndani ya gari hilo wanatelemka wanaume watatu waliokuwa wameficha sura zao kwa maski, huku mbavuni wakiwa na mitutu ya bunduki. Wanabonyeza kitufe cha alarm, mlinzi anafungua geti, papo hapo anawekwa chini ya ulinzi. Alipojaribu kuhoji wao ni akina nani, alipigwa risasi kadhaa kifuani na huo ndio ukawa mwisho wa maisha yake. Hello mkuu, tayari tumeingia ndani. Tupe maelekezo tunachotakiwa kufanya. Muda mfupi baada ya kutekeleza mauaji ya mlinzi huyo wa getini katika nyumba ya Andrea, ghafla simu ya mmoja wao iliita. Alipokea na kutoa taarifa kwa mtu ambaye alikuwa amempigia. Safi, kazi nzuri sana vijana. Hakikisheni hamtoi maski zenu usoni ili kujilinda zaidi. Najua lazima ndani ya jumba kubwa la kifahari kama hilo kamera za ulinzi waga zikosekani. Chungeni sana jambo hilo. Alisikika akisema mtu huyo. Ilikuwa ni sauti ya IGP Mabeo ilisikika ikitoa maelekezo kwa hawa jamaa waliokuwa wamevamia nyumbani kwa Andrea. Ndio mkuu, alitikia mtu huyo, na sasa alikuwa amepewa maelekezo zaidi na zaidi ili kufanikisha kile ambacho alikuwa amekifuata humo ndani. Hatimaye alifanikiwa kupata kitu chenye alichokuwa amekifuata. Zilikuwa ni hatimiliki za mali za Andrea. Zilikuwa zimefichwa kwenye sanduku la chuma na kufungwa kwa kufuli la shaba. Risasi moja tu kufuli likaachia. Kwa mara nyingine tena akampigia simu mkuu wao na kumwambia kwamba alikuwa ametekeleza kila kitu alichokuwa amekifuata. Hatimiliki zipo mikononi mwao. Mabeo alisifu kazi nzuri ambayo ilikuwa imefanywa na watu wake ambao ni kikosi cha siri anachofanya nacho kazi. Baada ya kuwasifu kwa kazi hiyo, aliwataka wafanye uharibifu ndani ya nyumba, wakaribu kila kitu cha thamani kilichomo humo ndani. Alikata simu alipokuwa amekwisha kuyapokea maelekezo hayo. Amesemaje? Waliulizana baada ya kukata simu. Amesema kwamba tufanye uharibifu wa kila kitu cha thamani kilichomo ndani. Alijibu, wakacheka sana na sasa wakawa wameanza kutekeleza zaidi tena yale maagizo. Walivunja vunja thamani za ndani. Kisha wakawa wametoka nje wakiwa na hatimiliki ya mali za Andrea. Waliingia kwenye gari lao na kutoweka zao. Ni askari wa kikosi cha siri. Nyuma yao kuna mkuu wao. Wanakuwa ni mwiba mkali sana kwa milionea Andrea. Nje ya jiji sehemu ya mafichoni ndipo walipokutana. Ni magari mawili ambayo alikuwa amekutana uso kwa uso. Walikuwa katika mavazi mengine tofauti na yale ambayo walikuwa wamevaa wakati wanaingia katika jumba la Andrea. Hatimiliki zilikuwa ziko ndani ya bahasha. Wakatelemka na kukaribia gari ile ambayo ndani alikuwemo IGP Mabeo. Walipoikaribia waliingia ndani. Ndipo kwa mara nyingine tena Mabeo alipokuwa amewapongeza vijana kwa kazi waliokuwa wameifanya, akaahidi kuwapa pesa nyingi, huku akiweka wazi kukoshwa na namna jinsi ambavyo wanaifanya kazi anayokuwa amewatuma kwa nyakati tofauti tofauti. Kisha kusema hayo, akafungua bahasha ile na kuhakikisha kwamba kilichomo ndani. Alipopata uhakika akatabasamu na kufurahia maradufu. Hapa sasa naweza kwenda kumwachia huru, ila lazima tu ataishi kwa mateso, nami ndo furaha yangu mimi. Kimama akajisema maneno hayo, na sasa aliondosha gari mara hapo. Hivyo hivyo ndivyo alivyofanya askari wale wengine waliokuwa wamelemletea nyaraka hizo ambazo ni hati miliki ya mali za Andrea. Pindi safari ikiwa imekwenda ndani ya jiji, IGP Mabeo alimpigia simu kamanda mmoja miongoni mwa wale anaofanya nao kazi kwa siri. Alikuwa ni yule yule kamanda ambaye nyakati zote alikuwa akifanya nao mawasiliano kwa nyakati tofauti tofauti. Alitambulika kwa jina la Inspector Bonza. Jamaa alipopokea simu akasikia Mabeo akimuhimiza kwamba alfajiri ya mapema wakamchukua Andrea kisha kwenda kumtelekeza daraja la Salenda. Walikubali kuifanya shughuli hiyo. Hali ya kuwa pindi IGP Mabeo akionesha kulidhia Andrea kuachiwa huru huku akiwa tayari amepata hatimiliki za mali zake. Huku upande wa pili wodini, yule muuguzi ambaye awali alitoa taarifa njema ya Magdalena kujifungua salama anapigwa na butwa alipoingia wodini na kumkuta Magdalena amepoteza maisha huku mtoto wake aliyekuwa amejifungua akibakia kuwa hai. Hakuamini macho yake. Nani aliyemuua Magdalena? Aise, hii ni Inspector Mocko, msimu wa tatu katika misheni ya pacha wawili Andrea na Adriano. Unakumbuka nilichokuwa nimekuambia msikilizaji? Swali kwamba je, Andrea atapokeaje taarifa ya kifo cha mke wake na kufilisiwa utajiri wake wote? Napokuambia ni msimu wa tatu msikilizaji, inamaanisha kwamba msimu wa kwanza ulikuwa ni tabasamu, ni muuaji mwenye tabasamu. Msimu wa pili ulikuwa ni kurudi kwa Mocko, The Return of Mocko, na msimu wa tatu ni Inspector Mocko, mlinzi kutoka jela. Katika msimu wa kwanza kuna misimu miwili, yani msimu wa kwanza na wa pili. Katika msimu wa pili pia kurudi kwa Mocko kuna msimu wa kwanza na wa pili, Na katika msimu wa tatu pia tutakuwa na msimu wa kwanza na wa pili. Na tumai unanielewa. Kama hujapata hizo za mwanzo basi kazipata. Hata kama hujazipata ukisikiliza utaelewa kila kitu na utaburudika pia. Lakini ukitaka story inoge zaidi ili umjue Moko ni nani, anafanyaje kazi na wa jamaa watavutishwa pumzi ya moto kiasi gani, basi nenda kasikilize Muuaji Mwenye Tabasamu. Baada ya hapo fuatia simulizi ya kurudi kwa Moko, The Return of Moko, alafu uje uendelee na simulizi ya Inspector Moko. Huu ni msimu wa kwanza lakini ni msimu wa tatu. Nadhani umenielewa nikwambia hivyo. Huku akiwa mwenye wasiwasi mwingi alitoka wodini, lakini ghafla mlangoni akawa amekumbana na muuguzi mwenzake ambaye naye pia alikuwa anaingia kwenye wodi hiyo aliyolazwa Magdalena ambaye kwa sasa alikuwa ameuawa. Kulikoni? Aliulizwa muuguzi huyo akitazama kwa jicho la hofu. Huwezi amini, saa chache alikuwa salama kabisa, lakini sasa hivi ameuawa. Amemwacha mtoto mdogo maskini ya Mungu. Alijibu kwa sauti ya chini sana. Nini? Akataharuki muuguzi na mara moja akazama wodini. Alipokuwa amekaribia kile kitanda alichokuwa amelalia Magdalena, akapata kuona hali ilivyo. Ni kweli amepoteza maisha Magdalena. Hakuamini macho yake, aliinua uso wake na kumtazama mfanyakazi mwenzake. Kuna mtoto kama amemuua, inaonekana amenyongwa, alisema muuguzi huyo wa pili. Itakuwa nani sasa? Akauliza muuguzi yule wa kwanza kabisa kuingia wodini na kukuta janga hilo. Mimi na wewe hatujui. Itabidi hii taarifa tuifikishe kwenye uongozi haraka sana iwezekanavyo, ikibidi washirikishwe jeshi la polisi ili uchunguzi ufanyike kubaini aliyekuwa amefanya huu ukatili kwa mwanamke huyo. Hilo ni jambo la msingi sana. Mwili wa Magdalena ukawa umefunikwa shuka jeupe. Kwa masikitiko makubwa sana, wauguzi hao walitoka wodini. Hatua tatu baadaye, Marisa aliwakaribia na akawauliza kama anayo nafasi ya kuingia ndani kumwona mzazi. Wauguzi hao wakatazamana kwanza, kisha mmoja akatoa jibu la hapana. Kwa nini? Au kuna kitu kimetokea mnanificha? Akauliza Marisa kwa sauti iliyokuwa imejaa uoga ndani yake. Ndipo muuguzi mmoja alipomjibu kwamba bado mzazi anahitaji apate muda sahihi wa kupumzika. Kisha kumjibu hivyo waliondoka zao, huku nyuma Marisa akiishia kuwasindikiza kwa macho mpaka walipopotea machoni mwake. Jioni ya siku hiyo inakuwa ni jioni ya moto. Ni baada ya taarifa kumfikia mganga mkuu wa hospitali hiyo isiyokuwa ya kiserikali. Ghafla wakakaa kikao cha dharura ili kujadili hicho kilichotokea na namna gani wataweza kuepuka dhahama ambayo ipo mbele yao. Pengine jambo hilo lingelikuwa ni jepesi endapo kama chanzo cha kifo cha marehemu Magdalena ni swala la kitabibu, lakini si hivyo. Alijifungua salama salimini tena kwa kawaida tu. Alifurahi kumuona mwanae, ila saa chache baadaye anakuwa amekufa huku akionekanika kuwa na alama shingoni, ikiashiria muuaji aliyetekeleza hilo tukio alikuwa amemnyonga. Sisi sote tunaweza kupoteza ajira sasa. Uzembe umekuwa mkubwa sana mpaka inafikia hatua mtu asiyehusika na mgonjwa anaingia wodini, anafanya cha kufanya kisha anaondoka zake. Hatutaelezea nini serikali ili kuweza kutuamini. Lazima hospitali ifungwe na vile vile tutakuwa na kesi ya kujibu. Pengine sote tutajikuta tuko matatani mpaka pale ambapo atabainika aliyekuwa amefanya haya mauaji ya kunyonga, alisema mganga mkuu, jasho likiwa linamtoka kwenye kipara chake. Mapigo ya moyo wake nayo yakawa yanakwenda mbio mbio mithili ya mshale wa saa mbovu. Alivurugwa kabisa na tukio hilo tata ambalo lilikuwa limetokea. Hakuna ambaye alikuwa ametia neno baada ya mganga huyo kutia utuo wa kile ambacho alikuwa amemaliza kukizungumza kwa hisia kali sana. Muda mfupi baadaye muuguzi mmoja alivunja ukimya na kusema, mnaonaje hii issue ikaisha kimya kimya tu ili kutetea mkate wetu wa kila siku? Ikiwa na maana kwamba kutengeneza mazingira tu ya kuaminisha ndugu wa marehemu mtu wao amekufa kwa maradhi na si kuuliwa. Hayo mawazo umefikiri kwa kutumia akili au makalio? Kwa sababu usizani kama mtu mwenye akili timamu angeweza kuongea ujinga. Unanishangaza sana. Imefika hatua hili jambo unalichukulia jepesi sana tu kama kumsukuma mlevi. Hebu jaribu kuvaa viatu vya ndugu wa marehemu. Ingekuwa upande wako ungekubali hayo maelezo? Okay, mfano ikatokea hao ndugu zake wakataka vipimo zaidi kwa mgonjwa wao, alafu ikaja kubainika hajafa kwa maradhi. Utakuwa na lipi la kuongea wewe? Hoja yako haina mantiki yote ile kwa sasa. Nendeni mkaendelea na shughuli zenu huku mkiwa mnajua kwamba disco limeingia Masai. Ningependa kesho tukutane hapa hapa tujadili nini kinapaswa kufanywa, alijibu mganga mkuu wa hospitali hiyo. Na jopo la wauguzi likawa limenyanyuka na kusambaa kwenye vitengo vyao, ikiwa kila mmoja moyoni mwake alikuwa na wasiwasi tele. Mganga huyo kifo kile kilimchanganya mara mbili ya wenzake, akili yake haikuwa sawa. Ikabidi amwite muuguzi yule ambaye alipenda sana jitihada zake, uaminifu na nidhamu kwenye kazi. Aliitwa Latifa na ndiye mtu wa kwanza kugundua umauti wa Magdalena kule wodini. Hebu niambie, huna unachokifahamu? Nimekuita faragha kwa kuwa tu nakuamini sana Latifa. Nipe ushirikiano wako kwenye hili, alisema mganga huyo, naye Latifa akakana kujua ukweli wowote ule. Hivyo hali ya kizungumkuti ikawa imeshika hatamu ndani ya hospitali hiyo.
Sawa, ukweli utakuja kujulikana tu. Ila kwa sasa hivi hakikisha kwamba mtoto wa marehemu anakuwa salama. Ndugu atakapokuja wakabidhi huyo mtoto, kisha waambie kwamba mzazi hali yake iko mahututi, hivyo ameingizwa ICU. Sijui umenielewa? Baada ya Latifa kukaa na kufahamu chochote kila kama amepewa maagizo hayo, aliyakubali na kuyatekeleza. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku nyingine tena, ndo siku ambayo kwa mujibu wa IGP Mabeyo Andrea alikuwa anatakiwa kuachiwa huru, kwa maana alichokuwa anakihitaji kutoka kwake tayari alikuwa ameshakipata. Na muda ambao alikuwa anatakiwa kuachiwa huru ni alfajiri. Siku hiyo mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ilikuwa ikinyesha kwa hasira sana. Pembezoni kidogo mwa daraja lile la Salenda, gari aina ya Noah rangi nyeusi inasimama. Mlango unafunguliwa kisha Andrea anadondoshwa mahali hapo huku akiwa kifua wazi. Hata asijiweze kwa namna alivyokuwa hoi bin taban, shauli ya kipigo kikali kutoka kwa IGP Mabeyo. Hebu simamisha gari tafadhali. Muda mfupi baada ya askari wale kikosi maalum cha siri kutokomea, ghafla kuna sauti ikawa imesikika kwenye moja kati ya gari aina ya Toyota Hilux. Ilikuwa ni sauti yenye mamlaka ambayo ilikuwa ikimwambia dereva ambaye alikuwa akiendesha gari hiyo. Alifanya hivyo. Kuna mtu nimemwona ni kama anahitaji msaada hivi. Iliongeza kusema sauti hiyo. Nendeni mkamtizame. Iliendelea kusema sauti hiyo, milango ya gari hiyo ikawa imefunguliwa. Wanaume wawili waliokuwa wamevalia majaketi makubwa wakateremka na kusogea eneo ambalo bosi wao alikuwa amewaambia amemwona mtu, ikionyesha kwamba anahitaji msaada. Walipofika walimulika tochi wakapata kumuona, na kweli alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Majeraha mbalimbali yalikuwa yametapakaa mwilini mwake, walimbeba na kukaa naye siti za nyuma. Anahitaji msaada wa huduma ya kwanza bosi, alisema mmoja kati ya wale wanaume wawili waliokuwa wameenda kumuokoa Andrea pale pembezoni mwa daraja la Salenda. Safari ikawa ya kuelekea hospitali. Hivyo mpaka kuna pambazuka vizuri, hali ya Andrea walau ilikuwa ya kutia matumaini, ingawa hakujua aliyemsaidia ni nani. Asubuhi hiyo hiyo IGP Mabeyo simu ya kwanza kupiga aliwasiliana na vijana wake, aliwauliza kuhusu jukumu alilokuwa amewapa, wakakili kutekeleza jukumu lile. Vizuri sana. Mnazidi kunionyesha kwamba ninyi ni watu wa kazi na tutafanya kazi baadaye, tukutane pale pale kwa siku zote ili niwape kifuta jasho chenu, alisema Mabeyo huku akitabasamu. Alikata simu. Tabasamu murua likawa linaonekanika usoni mwake akizidi kufurahia kile walichokuwa wamekifanya. Asubuhi hiyo ghafla milio ya risasi inasikika nje ya jengo la benki moja ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hali ya taharuki inashika kasi, kila mmoja analala chini kama amri kutoka kwa mtu aliyekuwa amepiga risasi ambayo aliongea kwa sauti kuu. Walikuwa ni wanaume sita walioficha nyuso zao, kila mmoja alikuwa amebeba mtutu wa bunduki za kivita. Sekunde kadhaa baadaye watu wengine wawili wakatoka ndani ya jengo hilo huku mikononi mwao wakiwa na mabegi wamebeba briefcase. Walikimbilia gari ambalo lipo pembeni kidogo ya jengo hilo la benki, walizama ndani na kutoweka. Muda mfupi baada ya watu wale ambao hawatambuliki wao ni akina nani kuondoka, jeshi la polisi linawasili eneo la tukio. Kwani tayari walikuwa na taarifa ya uvamizi wa wale watu waliokuwa wamesadikika kwamba ni majambazi. Walikuwa ni watu kadhaa walikuwa wamepoteza maisha, sasa walinzi na baadhi ya wafanyakazi. Lakini pia uharibifu wa vitu vya thamani vilivyomo ndani ya jengo hilo. Kamanda mmoja ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wa msafara aliomba kuoneshwa chumba maalum cha CCTV ili atizame, akiamini huenda wakanasa sura za wale watu wahalifu, kisha uchunguzi ufanyike na hatua kali ichukuliwe mara moja wakibainika. Alipelekwa hata hivyo akahitaji memory card tu. Alipewa. Alipokuwa ametoka nje alitoa amri eneo hilo kupigwa utepe mwekundu asionekanike mtu yoyote kuzuru eneo hilo mpaka pale ambapo uchunguzi utakapokuwa umekamilika ndipo shughuli ziendelee. Kamanda huyo alifahamika kwa jina la Inspector Bonza Banze. Hatimaye askari hao waliondoka zao wakiwa ndani ya gari. Bonza alipokea simu kutoka kwa IGP Mabeyo, ambapo Mabeyo aliuliza kile ambacho kimetokea, akahitaji kujua hatua ipi ambayo aliyoifikia. Hatukuwakuta wahalifu wala hawakukuwa na kiashirio chochote kile ambacho kingeweza kubainisha wametokea wapi na ni wakina nani. Lakini na memory card ambayo nahisi kwamba itanipa mwanzo mzuri wa uchunguzi wa tukio hili, alijibu Inspector Bonza. Mabeyo akamemtakia kila laheri na kumkumbusha kumpa taarifa ya kile ambacho atakachokuwa kibaini. Inspector Bonza kama kubaliana naye, hatimaye walifika ofisini. Bonza hakuna kitu kingine alichokuwa anakifikiria kufanya kwa wakati huo zaidi ya kuingiza tu memory card kwenye adapter na kuchomeka kwenye laptop ya ofisi. Video ilipofunga kila kitu kilikuwa mubashara. Akawa makini kutazama video ile. Aliweza kuona namna jinsi wahalifu walivyokuwa wamewasili eneo lile. Mtu mmoja ambaye uso wake aliuficha kwa maski aliteremka, akakoki bunduki yake na kupiga risasi angani mfululizo, jambo ambalo liliweza kuzua taharuki kwa raia ambao walikuwa hapo karibu na eneo lile. Wote wakalala chini, mikono yao ikawa imejibanza masikioni mwao. Muda huo watu wengine wakawa wameteremka wakionekana kuwatishia raia wale ambao walikuwa wamelala chini. Raia aliyekuwa amejaribu kunyanyuka kichwa kilipigwa risasi bila huruma.
Na sasa walisonga mbele baada ya kuhakikisha kwamba utulivu umechukua nafasi. Moja kwa moja mpaka ndani ambapo huko walifanya mauaji kwa baadhi ya watu waliokuwa wamejaribu kukiuka amri yao ya kutaka asisubutu mtu yote kunyanyua mguu. Kwenye meza kuu kulikuwa na briefcase zilizokuwa zimejaa pesa. Mtu mmoja kati ya wale waliokuwa wameingia ndani kuchukua pesa zile alionekanika kuvua maski yake huku akiwa anamuhimiza mwenzake afanye haraka kuchukua briefcase hizo. Kipande hicho Inspector Bonza akakisimamisha haraka sana na akavuta karibu picha ile, akawa amemuona vyema mwanaume aliyekuwa amevua maski yake. Alishtuka sana. Mungu wangu, ina maana huyu jamaa hakunyongwa? Alifoka Inspector Bonza hata asiamini kile ambacho alikiona kwenye laptop ile iliyokuwa mbele yake. Ghafla kijasho chembamba kikawa kinambubujika. Alichukua simu yake na kumpigia IGP Mabeo amueleze kile alichokuwa amefanikiwa kukiona kwenye video ile iliyokuwa imerekodiwa na kamera kutoka kwenye jengo la benki ambako umefanyika umafia. Bana, umeshamjua eti? Basi kama bado, ngoja kwanza nitakudadavulia kwa ufupi tu kukujuza huyu mwamba ni nani. Unaambiwa simu ya IGP iliita bila mafanikio ya kupokelewa. Inspector Bonza hakukata tamaa, akarudia tena kumpigia, mambo yakawa hivyo hivyo, simu haikuwa inapokelewa. Dhumuni la Bonza kumpigia IGP Mabeo ni kutaka kumuelezea kile alichokiona kwenye skrini ya laptop ya ofisini baada ya kufungua ile video ambayo ilikuwa imenaswa na CCTV kamera kwenye tukio lile la uporaji bank. Kijasho chembamba kikawa kinamtoka, kiti hakikaliki. Hata baada ya kurudi mara ya tatu kumpigia simu haikupatikana kabisa. Likawa jambo tata lilokuwa limemfanya Kamanda Bonza kushikwa na taharuki kubwa moyoni mwake, akajawa na wasiwasi tele. Upande wa pili, kwenye moja kati ya fuko maarufu jijini Dar es Salaam, watu mbalimbali walikuwa wakifurahia upepo mwanana ambao ulikuwa unavuma ufukweni hapo. Wengi wao walikuwa ni wake kwa waume, wawili wawili, wakionekanika kuvaa nusu utupu. Kuna ambao walikuwa wamebebana kimahaba sana, kuna wengine ambao walikuwa wamekaa sehemu na kuchezea michanga baridi ya ufukweni hapo, achilia mbali wale ambao walikuwa wakiogelea. Wakaonekana kuwa na furaha sana, lakini wakati furaha yao ikiwa imeshika hatamu, ghafla akaona helikopta ikija kwa kasi ufukweni hapo, ikiambaa usawa mfupi tu wa maji na anga ya bahari ya Hindi. Hakuna ambaye alisalia majini wala aliyekuwa anaendelea kucheza na mwenza wake, kila mmoja alikimbia akihofia kupoteza maisha. Mko wapi? Sauti ndani ya helikopta ile ikawa imesikika. Ni mtu ambaye alikuwa akizungumza kwa njia ya simu. Alizungumza maneno hayo huku helikopta ikiwa inatua chini na tayari ufukwe wote ulikuwa mweupe. Hakukuwa na raia yeyote yule tena eneo hilo. Wale wanaume walikuwa wametoka kupora pesa banki saa muda mfupi uliopita walionekanika kuchomoka kwenye moja kati ya jengo ambalo lililopo kando la ufukwe. Walikimbilia ile helikopta wakawa wamedandia mmoja baada ya mwingine, kisha ikanyanyuka ikaondoka kwa kasi ya ajabu mara hapo. Punde si punde kikosi cha jeshi la polisi kilifika. Hakuna walichoambulia zaidi ya kuona helikopta ikiwa inatokomea tu mawinguni. Unatambua nini kutokana na hili tukio? Askari mmoja kama amemfuata raia mmoja na kumuuliza kutokana na kile ambacho kilitokea. Kwa kweli kamanda, sifahamu chochote kile, ila hivi ninavyokuwa nakuambia wale watu walionekanika kujipanga kwa hiki ambacho walichokifanya. Walikuwa na silaha nzito za kivita. Zaidi ya dakika 45 tulikuwa tuko chini ya ulinzi mkali sana. Hakuna aliyekuwa anatikisika wala kufanya kitendo chochote kile isipokuwa kutulia tu kama imamu anavyokuwa anaswalisha. Alijibu raia huyo huku akiwa anatetemeka sana. Asante sana kwa ushirikiano wako, akajibu kamanda huyo, na sasa amri ikatolewa fukwe ifungwe, kila mtu arudi nyumbani kwao. Upande wa pili, hatimaye kamanda Bonza anapigiwa simu na IGP Mabeo. Simu yangu ghafla ilizima chaji. Niambie nini ulichokibaini? Alisema Mabeo punde tu baada ya kupokea simu. Mkuu, siamini macho yangu. Nimefanikiwa kutazama ile video iliyokuwa imenaswa na CCTV kamera. Wavamizi walifanya umafia kwa kuwaua baadhi ya raia na wafanyakazi wa benki ile. Lakini miongoni mwa maharamia waliokuwa wameonekana kwenye video ile ni mtu aliyefanana na Moko. Alijibu Bonza. Unatumika? Alijibu IGP Mabeo, swali ambalo Bonza liliweza kumshtua sana. Akajiuliza kwa nini mkuu amemuuliza swali kama hilo. Akahitaji kupata ufafanuzi wa swali hilo, lakini kabla hajaongea chochote Mabeo akaongeza kusema, mimi sitishiki na mtu yoyote yule kwenye hii dunia, Bwana Bonza. Naye muogopa ni Mungu peke yake, ila sio binadamu. Haitakuja kutokea hata siku moja Bonza wa Bonza kumwogopa mtu yoyote yule. Bado sijakuelewa mkuu, alisema Bonza kwa mashaka makubwa sana, huku mapigo ya moyo wake akiwa yanamwenda mbio mbio. Bado hakumuelewa mkuu wake kwa nini alikuwa amezungumza hayo maneno. Wakati anazidi kutafakari, Mabeo alikata simu huku akimwacha kwenye kiza kinene cha kushindwa kungamua jambo tata hilo ambalo liko mbele yake. Kuna nini? Kipindi Bonza yupo kwenye hali hiyo, ghafla mlango wa ofisi unafunguliwa, sauti inasikika Likimuuliza swali hilo ambalo likamfanya Bonza kutoka kwenye dimbwi la mawazo na kisha kumgeukia kamanda huyo aliyemuuliza swali hilo. Hakumjibu, alimtaka atazame skrini ya laptop iliyoko mezani. Akafanya hivyo na baada ya kutazama akashtuka kuona hiyo sura ya kazi. Unamjua? Bonza alimtizama kamanda huyo na kumuuliza swali hilo kinagaubaga, na nilihisi hili swala kutokea tu, alijibu hiyo kamanda kwa mashaka makubwa sana. Kwa nini? Bonza alimuuliza tena. Moja ya kosa kubwa ambalo mkuu amelifanya ni kuingilia mikakati ya Andrea. Niliwahi kumsihi kuhusu hili swala, ila hakutaka kabisa kunielewa. Wala hakuogopa ile hali ya uoga. Alalamika kamanda huyo. Kupitia hayo maelezo ndipo Bonza akapata picha kamili kwa nini IG Mabeo amegeuka na kuwa mbogo mara tu alipomwambia kuhusu taarifa za mtu aliyekuwa amenaswa kwenye CCTV kamera. Fukuto la taharuki ikazidi kushika hatamu, alishindwa aseme nini zaidi ya kuishia kushia pumzi tu kila muda, huku jasho mpaka linamtoka. Muda mfupi baadaye akaongeza kusema, kipi sasa kifanyike? Hakuna asiyetambua balaa la huyu kiumbe. Lakini si ilisadikika kwamba alinyongwa? Amina hatujui, pengine ilikuwa ni simulizi tu ya kusadikika. Ila sasa lazima tutambue kama huyu mtu bado yupo. Na hiki ambacho ndiye anatendewa, basi sote tutakuwa tupo katika wakati mgumu sana. Pengine aweza kutukuta yaliyowahi kuwakutaga wenzetu miaka mingi iliyopita. Alijibu kwa unyonge kamanda huyo. Upande wa pili ni ndani ya hospitali ile aliyokuwa amepelekwa Andrea kupata matibabu baada ya kuokotwa jana pembezoni mwa barabara daraja la Salenda akiwa yuko hoi bin tabani. Anafumbua macho yake, anashtuka kujikuta kwenye kitanda cha hospitali, drip ya maji ikiwa iko pembeni yake sambamba na daktari ambaye alikuwa akimpatia huduma. Pole sana, aliambiwa Andrea na muuguzi huyo. Wakati huo huo, mtu ambaye alikuwa amefanikisha ule msaada kwake anaingia wodini akifahamika kwa jina la Pedro. Ni wewe? Alimuuliza Andrea kwa taharuki kubwa, hata asiamini macho yake. Ni mimi ndio, nimerudi nyumbani mara moja. Yaani kama ambavyo wewe huamini macho yako, basi hata mimi pia siamini macho yangu. Pole sana kwa aliyokukuta. Nitahakikisha kila kitu kinakwenda sawa, alijibu Pedro kwa kitabasamu. Alitoka wodini mpaka nje kabisa ya jengo la hospitali hiyo. Alipokuwa amezama ndani ya gari lake alijikuta akiwa anapoteza furaha. Huzuni tele ikatanda moyoni mwake. Ikabidi walinzi wake anatembea nao mmoja akamuuliza kama kuna tatizo. Akawajibu ndio. Ni lipi hilo bosi? Pengine tupo tayari kukusaidia kwa nguvu kutumia miili yetu, alisema mlinzi mmoja mwenye kifua kipana, uso mgumu mithili ya kiatu cha baniani. Hata hivyo Pedro hakutaka kusema neno lolote lile kwao. Nitahakikisha kwamba naujua ukweli. Nitashirikiana naye bega kwa bega kulipa ule ubaya, alitoa sauti ya juu na kisha kama ametoa amri gari iondolewe mara hapo. Roho yake ilikuwa imechafuka, alijua fika bila Andrea yeye asingelikuwa na maisha hayo ya kitajiri. Kwani Moko baada ya kumaliza misheni yake iliyomleta Dar es Salaam alimpa pesa kibao Andrea, na Andrea kwa kuwa alikuwa ametambua umuhimu wa Pedro, kijana dereva taxi aliyekuwa amewahi kujitolea kuyaokoa maisha yake kwa nyakati tofauti tofauti, aliamua kumpa pesa nyingi ambazo Pedro hakuwahi kabisa kufikiria kuzipata maishani mwake. Pesa hizo alizalisha kupitia biashara na sasa hivi ni mtu mwenye utajiri mkubwa, huku makazi yake makuu yakiwa ni nje ya nchi. Lakini amerudi nyumbani ghafla anakuta mtu aliyekuwa amechora ramani ya maisha yake bora amepatwa na jambo kuu ambalo limemwia ni vigumu kuweza kuvumilia kuacha lipite hivi hivi. Jioni ya siku hiyo Inspector Bonza akawa yupo kwenye hali ya sintofahamu kuhusu Moko na ujio wake ndani ya Dar es Salaam, na shaka akihisi kwamba yeye ndiye aliyekuwa ameongoza kile kikosi kilichopora pesa bank. Achilia mbali kashfa ambayo alikuwa amezushiwa na mkuu wake, hatimaye kamanda huyo anapata taarifa ambayo ilisambaa kwa kasi sehemu mbalimbali mwa nchi za Afrika. Taarifa hiyo iliweka wazi siku ya kunyongwa kwa wafungwa watukutu waliokuwa wamehukumiwa gereza la Chikurubi. Zoezi hilo litakuwa linafanyika mubashara kupitia runinga mbalimbali za taifa. Sio hivyo tu, ilisemwa na majina ya wafungwa ambao watatumikia hukumu hiyo ya kunyongwa. Jina la Adriano maarufu kwa jina la Guza au Moko lilikuwa ni miongoni. Hiyo ni taarifa iliyomshtua sana Bonza na kuzidi kuvuruga ubongo wake. Akajiuliza ni Moko yupi tena atakayetumikia hiyo hukumu? I say. Hebu tuendelee msikilizaji kufuatilia sehemu ya pili kujua ukweli wa mambo. Kwa sasa hivi hakuna anachoweza kuahidi, mtaona wenyewe nini kilichoendelea na ni Moko yupi aliyekuwa ameshiriki mpango wa kuiba pesa bank na ni Moko yupi anayetakiwa kunyongwa. Hebu naomba tuwe makini kwenye hii mission ya tatu msikilizaji, ili tuweze kwenda sambamba. Iko hivi. Arudi nyumbani akiwa amechoka sana siku hiyo. Kuanzia mwili mpaka akili alikuwa anashindwa ashike lipi aache lipi kuhusu Moko. Je, yuko wapi? Maana muda mfupi uliopita alionekanika kwenye tukio tata ambalo alikuwa amenaswa na kamera kabla hata siku haijakwisha.
Inatangazwa taarifa nyeti kuhusu wafungwa wanaotakiwa kunyongwa siku ya kesho kutoka gereza la Chikurubi, huku yeye akiwa ni miongoni mwao. Mpaka anarudi nyumbani bado hakuwa sawa kabisa. Punde si punde anapigiwa simu. Aliyempigia simu alikuwa ni yule yule kamanda aliyezungumza naye muda mfupi uliopita, hasa suala la Moko. Kamanda, umesikia taarifa kuhusu Moko? Alikuwa ni mtu mwenye hofu kubwa sana, alimhofia Moko kwenye maisha yake kuliko kitu kingine chochote kile. Nimeshtuka sana, inawezekana vipi yani? Akauliza Bonza. Hapo ndipo unapotakiwa kuweza kujua kwamba huyu jamaa ni moto wa kuotea mbali. Hatujui nani hasa ambaye anayenyongwa. Ni yeye au ni mtu aliyeamua kutumia jina lake tu? Lakini majibu yatajulikana kesho saa 9 alasiri, siku ya hukumu. Na kusi usicheze mbali na runinga yako, akasema kamanda yule, kisha kama amekata simu yake. Upande wa pili, hali ya taharuki nayo ilikuwa ni ile ile kwenye kumbi moja ya starehe jijini Dar es Salaam. Ni runinga kubwa iliyokuwa ipo ukutani kuingia habari ya hivi punde ambayo ilikuwa ikimzungumzia Moko. Mziki ulizimwa, macho na masikio kila mmoja alikuwa anatizama kusikilizia kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye runinga ile. Baada ya taarifa ile kutamatika, hakuna aliyekuwa anatamani kukosa kushuhudia tukio hilo. Hata hivyo, iliweza kushangaza watu wengi kitendo cha serikali ya nchi ya Zimbabwe kuamua kuchukua huo uamuzi ambao pia wapo walioamini Zimbabwe itakuwa imekiuka haki ya mfungwa. Lakini pia vile vile wapo waliokuwa wameungana nao. Kundi hili ambalo lilikuwa limeungana nao walienda mbali zaidi kudai kwamba itakuwa ni fundisho kwa watu wengine wahalifu watakaofikiria kufanya uhalifu mwingine. Mawazo yalikuwa tofauti tofauti vichwani mwa watu, lakini yote kwa yote ilisubiriwa muda ufike ili waweze kushuhudia tukio lenyewe. Hii ni habari njema sana upande wangu, alisema Pedro. Naye alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwemo ndani ya kumbi ya starehe. Alikuwa amechafua meza na vijana kadhaa ambao walikuwa wakipambana wote kwenye kazi ya udereva taxi enzi hizo. Siku aliwaita jamaa wao na kuwalisha bata ili kuaminisha kwamba bado yupo pamoja nao licha ya kwamba Mungu amembariki utajiri uliopelekea mpaka badilishe falsafa ya maisha yake. Wanae, hebu nisikilizeni. Kuna kazi ngumu nataka kuifanya, nitakuwa tayari kutoa kiasi cha pesa ili tu kuweza kufanikisha hii kazi. Aliongeza kusema Pedro, akanywa funda mbili za pombe ambayo ilikuwa kwenye glasi kisha akaendelea kuzungumza. Ni wapi naweza kupata watu jasiri na mamafia? Najua hapa mjini Dar es Salaam mpo kwa miaka mingi sana na wengi wenu hapa kupitia hizi shughuli za udereva mmebeba watu tofauti tofauti. Sidhani kama eti kuna asiyetambua aina hiki kitu ambacho nakimaanisha mimi. Mbona wapo wengi sana tena ambao maisha yao wameshaweka rehani kwa vyote vile na kwa lolote lile, wanachowaza ni pesa tu. Mmoja akawa amesema, yupi huyo? Ni wapi ambapo tunaweza kuwapata? Akauliza Pedro. Anaitwa Boni. Hajawahi kufeli mission yoyote ile. Vizuri sana. Nipeleke nikaonane naye sasa hivi ili mpaka kesho asubuhi panapambazuka niwe nimeshapata plani ya kueleweka. Alipa bili na alikuachia kiasi kingi cha pesa vijana waliokuwa wamewatoa kumwagilia moyo, kisha akaambatana na jamaa mmoja hivi alikuwa amemsimulia kuhusu uwezo wa mtu alikuwa anaitwa Boni. Tayari usiku ulikuwa umeingia. Pedro na jamaa walikuwa wamefika maskani ya Boni, ambapo huko walikutana na changamoto ya ukaguzi kutoka kwa vijana waliokuwa wako chini ya utawala wa Boni. Bastola ambayo alikuwa nayo Pedro ilichukuliwa, maelezo ya kina kutoka kwao pia alikuwa amenukuliwa. Kisha moja kwa moja taarifa ikamfikia Boni ambaye jina lake la utani alipenda kujiita Tai, naye akawa ametoa kibali cha kuwaruhusu waingie. Walifanya hivyo, wakapewa dakika 5 tu za kuzungumza kilichowaleta. Akaweka wazi kwamba hazitozidi sekunde hata 3 za kuwasikiliza. Nimekuja kukupa dili Mr. Boni, dili la nguvu. Nahitaji uende Zimbabwe gerezani Chikurubi. Nipo tayari kukulipa pesa nyingi. Je, uko tayari? Alisema Pedro na kuacha swali. Hata hivyo Boni hakulijibu papo kwa papo, alitema moshi wa sigara kali ambayo alikuwa akiivuta, alikoa kidogo kisha kajibu. Unataka niende kupiga nyeto? Hapana Mr. Boni. Nataka uende kumtorosha mchezo wangu ambaye siku ya kesho saa 9 alasiri anatakiwa kunyongwa. Alijibu Pedro akianza kama kuangua kicheko cha madaha hivi. Tabu sio kwenda, ila tabu ni pesa ambayo nitaweza kuihitaji kuifanya hii shughuli pevu. Maana nikikutizama tu ni kama uchumi wako na wangu tuko sawa tu. Wala hizo suti zako za vitambaa vya sofa hizo watu wanadharau nyie. Wala suti zako za vitambaa vya sofa hizo hazinitishi. Huna pesa bro, acha nyongwe. Alisema kwa dharau sana Mr. Boni. Niambie unataka kiasi gani cha pesa? Alijibu Pedro huku uso wake ukiwa ameukunja ndita, asifurahishwe na dharau alizokuwa analetewa na mwamba huyo. Nataka bilioni 47, alisema Boni. Saa ngapi utaanza kusuka misheni hiyo? Papo hapo Pedro akamuuliza, Ni swali ambalo likamshtua sana Boni. Alimtizama kwa mashaka makubwa, asiamini kama jamaa amekubali kutoa kiasi cha pesa. Wakati akiwa anaendelea kushangaa shangaa, Pedro akamwambia atakuwa tayari kumpa robo tatu ya pesa hiyo ili pindi atakapokuwa amekamilisha kazi atamalizia kiasi ambacho kitakuwa kimebakia. Tukutane alfajiri, akajibu Boni sambamba na kubadilishana namba. Ndipo Pedro na jamaa yake wakawa wameondoka zao eneo hilo, huku nyuma wakimwacha Boni akiwa kwenye hali ya sintofahamu. Kwa hiyo usimdharau usiyemjua, alishia kujisemea hayo. Ule wasaa ulipowadia walikutana eneo ambalo walikubaliana. Ilikuwa ni siku nyingine tena. Usafiri aliotumia Boni ilikuwa ni pikipiki kubwa yenye uwezo wa kukimbia umbali mrefu kwa kasi ya ajabu pasipo kuathiri kifaa chochote kile. Huku Pedro yeye aliwasili eneo hilo akiwa na Toyota Hilux. Mkononi alikuwa amebeba briefcase nyeupe, mkono mwingine alikuwa ameshika bahasha ya kaki. Walipokaribiana alifungua briefcase hiyo akamuonesha vibunda vya pesa vilivyomo ndani kisha kaifunga. Pesa kwangu sio tatizo Mr. Boni. Napenda sana uaminifu. Maana hata mimi uaminifu wangu ndio ambao uliyabadilisha maisha yangu mimi, alisema Pedro kwa anamkabidhi briefcase hiyo Boni. Wakati huo ghafla nyuma gari jingine ikawa inawasili. Vijana wa Boni ndio walikuwa wamefika eneo la tukio. Walikabidhiwa briefcase ile kisha wakaondoka zao. Asa Pedro akamefungua bahasha ile akatoa picha ya mtu ambaye alikuwa anatakiwa kwenda kumtorosha huko Chikurubi jela nchini Zimbabwe. Alikuwa ni Moko. Fanya kila linalowezekana ili huyo mtu uhakikishe kwamba anatoka jela akiwa salama, alisema Pedro. Boni akakubali kufanya hiyo kazi na kumhakikishia ubingwa bila kupoteza pointi hata moja. Basi Pedro akamtakia kila la heri. Boni akadandia pikipiki yake akaondoka kwa kasi ya ajabu sana. Naye alipohakikisha amepotea machoni mwake, akarudi ndani ya gari akaondoka moja kwa moja mpaka hospitali kumjulia hali Andrea. Alikuta afya yake ikiwa imezidi kuimarika. Aliketi kando yake na kumzungumza naye mambo mawili matatu, ambapo Andrea alimwambia Pedro kwamba chanzo cha haya yote ni IGP Mabeo. Akaenda mbali zaidi kuelezea kuto kutambua sababu ya yeye kuadhibiwa kiasi hicho. Akatamaisha kwamba maisha yake yatarudi kuwa kama zamani kwa sababu hati miliki ya mali zake zote kwa sasa hivi zipo mikononi mwa kamanda huyo, ambapo alimueleza kwamba mbali na kumfilisi atahakikisha anaishi kwa shida hapa chini ya jua. Kwa masikitiko zaidi, Andrea akamwambia Pedro kwamba kuna wakati anatamani Mungu aichukue roho yake ili kuepukana na mabalaa ya dunia ambayo ilikuwa imejaa chuki, husuda na watu wenye roho mbaya. Ila anapofikiria kuhusu mkewe ambaye ni mjamzito, anajikuta akiwa anakemea roho hiyo ya umauti, akijua kufa kwake yeye inaweza kupelekea mkewe na mtoto wake wakazidi kuishi kwenye mateso zaidi na zaidi. Andrea akazungumza hayo huku machozi akiwa anamtoka hata asiwe na habari ya kifo cha mkewe ambaye amefariki saa chache baada ya kujifungua, huku kifo chake kikiwa na utata kweli kweli, ameuliwa. Nini kitakachoendelea msikilizaji? Sawa. Je, itakuwaje Andrea atakapopata taarifa za kifo cha mkewe, na vipi Boni atafanikiwa misheni aliyopewa kuingia Chikurubi na kuhakikisha Moko anaepuka kitanzi, na vipi yule jamaa mwingine aliyekuwa amenaswa na CCTV kamera ambapo amefanana na Moko? Basi tutajua katika episode inayofuata, itakuwa ni sehemu ya tatu msikilizaji ya msimu wa kwanza. Alex wa Mirazo King ndio mtaalamu wetu aliyetuandikia simulizi kali kweli kweli. Natumai una enjoy sana. Sasa ndani ya SMix Up right now sasa hivi ipo sehemu ya tatu kwa bei ya rejareja. Tatu tu yenyewe unailipia tu ya tatu unasikiliza papo hapo, utalipia yani utasikiliza papo hapo. Unaweza kulipia bei ya jumla ukapata zote kwa wakati mmoja na ukasikiliza mpaka mwisho. Sawa. Moko yule ni Moko yupi aliyekuwa amenaswa na CCTV kamera lakini ambaye anaenda kuokolewa Sinyongo kule katika gereza ni Moko yupi tena? Mbona tuchanganya? Lakini majibu halisi msikilizaji, tuwe pamoja sehemu ya tatu, nitakujuza. WhatsApp ni 0677 062 012. Tukutane katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu Inspector Moko. Huyu ni mlinzi kutokea pande za jela.